Kuhusiana na sakata la Zitto Zuberi Kabwe, ambapo habari hii inasema moja kati ya habari kubwa hii leo jijini Dar es Salaam ni kuhusiana na sakata la Zuberi Zito Kabwe na Chama cha Demokrasia, ambapo Zitto alifungua kesi ya msingi hapo mwaka jana kuweka zuio, ila hii leo taarifa zinasema Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam hii leo tarehe 10 Machi 2015 imetupilia mbali kesi ya msingi iliyofunguliwa na Zito Zuberi Kabwe dhidi ya Chadema. Mahakama Kuu chini ya Jaji Mzirai imekubaliana na hoja za Chadema za pingamizi dhidi ya kesi hiyo kwamba ilifunguliwa bila kufuata utaratibu wa kisheria. Mahakama Kuu imelipa Chadema gharama zote za kuendesha kesi hiyo. Kwa maana hiyo hakuna shauri lolote mahakamani kwa sasa kuhusiana na suala hilo. Mwaka jana Zito Zuberi Kabwe aliweka pingamizi mahakamani kuzuia kikao cha kamati kuu kumjadili. Hoja yake ni kupinga kuitisha kamati kuu shauri lake kusikilizwa na baraza kuu. Na pia amedai anataka mahakama iagize kamati kuu ya Chadema kutojadili suala lake mpaka baraza kuu likae kuamua rufaa yake. Haya.
Maneno mazito.
Hii nakumbuka kipindi kile wakati ilihusishwa na baadhi ya Bwana Zuberi Kabwe. Kuna vyombo vya habari viliripoti kuhusiana na mbio zake za kutaka kugombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mpaka tukazuia zile harakati kusimamisha kuingia katika baadhi ya kule bungeni Ukawa, the so-called Ukawa, kabla mchakato wa katiba hujaanza kipindi kile, unakumbuka zile vikao vya Chadema peke yake vikamuondoa na kumtia. Kwa hiyo nafikiri hatma ya kesi hii sasa inaondoa ile sintofahamu dhidi ya uhalali ama wanachama wake juu ya Chadema na kadhalika.
Cha msingi hayupo tena.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na ikumbuke mapema leo mchana kupitia mitandao ya kijamii, mwanasheria wa chama hicho Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye pia ni mbunge huyu aliweka bayana kuhusiana na hatima ya Zuberi Zito Kabwe na kusema kwamba kwa mujibu wa katiba ya Chadema, mwanachama yeyote ambaye atafungua kesi mahakamani dhidi ya chama hicho na atashindwa, basi automatically yeye anakuwa amejivua wanachama. Kwa hiyo Zuberi Zito Kabwe si mwanachama tena wa Chadema.
Mimi kwa hiyo kama vile Messi akishaondoka Barcelona anaenda wapi?
Na si naweza nikasema kwamba si mbunge tena.
Hapo sasa.
Ha? Messi ndio katoka Barcelona.
Si mbunge tena.
Anaenda wapi?
Hapo ndo pa kutafakari. Kwa mantiki kama unavyosema sana, si mbunge tena.
Si mbunge.
Kwa hiyo mwanzoni kuna baadhi ya watu wa kisiasa kusema kwamba anaweza kawa ni mbunge wa mahakama, yani anawekwa pale kwa kinga mahakama. Kuna baadhi yao kama kina Hamad Rashid wa CUF, unakumbuka hali yake hata sasa hivi ya kisiasa nayo iko hivyo.
Ndio.
Lakini pia tena si mbunge.
Hata kama sio mbunge, mimi naangalia si ni mwaka wa uchaguzi. Umeelewa? Watu watakuja tena kuna nini? Yeye atatoka kwenye chama kimoja kwenda kwenye chama kingine. Mimi swali langu kwamba ataona chama kipi kina sera ambazo zinamvutia yeye.
Sisi hatulifahamu hili.
Lakini aliweka bayana kwamba atatoa taarifa ndani ya mwezi huu. Na ikumbuka amekuwa akihusishwa na chama fulani kipya kipya. Sasa sijajua kama hizo zina ukweli kiasi gani, others tumtafute Mheshimiwa Zuberi Zito Kabwe.
Chama gani kipi anachokizungumzia wewe?
Ala, viko vingi, kuna ADC, kuna ACT.
Vyote vipya
Vyote vipya vipya vina muonekano wa upya upya ukilinganisha na vile kama CUF ama TLP na NCCR.
na vya zamani.
Tunafahamu vikongwe Chama cha Mapinduzi.
Haya sasa.